Ni mimi shule Sabato hapa saa 2 na kuwagepo darasa la walimu nipo, nipo, hebu sema nipo darasa la walimu mchana, je, huduma kuu kwenye uimbaji, mambo yote, ushemasi, halafu tena maeneo haya kila kona, darasa la lesoni, mjadala. Lakini ukikutana na watu wakiulizwa mmekutana na nani, wanasema tumekutana na mtu gani? Bahamedi. Tumekutana na nani? Bahamedi. Hebu semeni. Mnawachanganya watu. Maisha yetu ya nje hayaihubiri Sabato. Wazee wangu, tuambizaneni ukweli. Maisha yetu ya nje yanaiconfuse dini iliyomo wapi? Moyoni. Moyoni kweli tuna nia nzuri, tunataka kwenda mbinguni, zaka tunatoa na kweli tunawahi kila kitu, lakini muonekano wetu wa nje una confuse dini iliyomo ndani. Malaika anakuja analinda kamutu jioni kanalala, kakiamuka asubuhi kakimaliza kuoga kanavaa wigi, kakivaa wigi hivi, jicho moja liko nje lingine limo ndani, kanakuwa kakolea, kanakuwa kakutoaini kamtu gani? Sasa malaika inabidi sijui arudi mbinguni kwamba Mungu, hivi kweli nilikuwa nalinda Mjita ama Mkolea? Ulinituma kulinda Mkolea ama Msukuma kweli? Kwamba Gabrieli, labda kama ndio Gabrieli anagawa ile kwamba samani mkuu Gabrieli, nilikuwa nimeenda kulinda Mjaruo ama Mfilipino. Unalinda Mjaruo, mbona ameamka asubuhi ni Mfilipino anafanya hivi? Jamani, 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 Tunawachanganya watu. Yawezekana hata mbingu unazichanganya. Ni kweli unapenda, unataka uende mbinguni, kubali taratibu za Mungu. Uwe Mwebrania ndani, uwe Mwebrania wapi?
Kwamba nje wewe ni Misri, lakini ndani ni Mwebrania kweli kweli, na unasafiri kwenda mbinguni, huachi kuomba. Mungu anataka urekebishe mambo kidogo tu. Nikusii katika makambi haya, acha ugumu, acha ugurunyembe ugumu, acha ugogogo. Kuna watu wana vichwa kama gogogo, acha gogogo. Yesu alisema naomba mioyo yao iwe ya nyama na walainishwe. Acha kujisimamia tu. Umeshaamua kuwa Mwadventista Msabato, amua nje na wapi?